Pokea taarifa hii kwa umuhimu wake mkubwa. Mheshimiwa Spika, inaumiza. Wananchi hawa wa Madimba na Msimbati wametupwa, wana miradi mikubwa imewazunguka katika kijiji chao, lakini hawanufaiki na chochote. Mheshimiwa Spika, kwa moyo wangu wa dhati nimshukuru Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Alikuja Mtwara, nilikwenda ofisini kwake nikamlilia shida iliyopo katika vijiji hivi viwili vya Madimba na Msimbati. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Doto akaja. Mheshimiwa Doto, Mwenyezi Mungu akujalie na Mwenyezi Mungu akuweke uishi maisha marefu na Mwenyezi Mungu akujalie afya nzuri. Mheshimiwa Doto akaja katika jimbo langu la Mtwara vijijini, akajionea hali halisi iliyokuwepo katika jimbo langu. Mheshimiwa Doto ndo mtu wa kwanza anakwenda kuweka alama katika vijiji hivi. Baada ya kuzungumza ndo tukaiona hiyo CSR inatoka, ndo sasa hivi kituo cha afya kinajengwa kwa mara ya kwanza. Na mradi huu upo kwa muda mrefu katika jimbo hili la Mtwara vijijini, upo kwa muda mrefu, lakini hakuna chochote ambacho kinanufaisha katika vijiji hivi viwili vya Msimbati na Madimba. Mheshimiwa Spika, ni hatari sana. Wananchi wale wapo katika mazingira duni.
Mkubwa wa kuwaunganisha watu wa Kagera na grid kule Lindi na Mtwara. Kama tulivyoeleza, miradi inaendelea. Ziko changamoto za hapa na pale za fidia upande wa Lindi, tunazifanyia kazi ili tuweze kukamilisha utaratibu huo. Mheshimiwa Spika, limeelezwa jambo jingine hapa kwamba habari ya CSR kwenye maeneo ambako kuna miradi ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwamba waheshimiwa wabunge wote waliozungumza jambo hili wamezungumza ukweli. Sisi Wizara ya Nishati tumepitia tukajiuliza, hivi kweli watu wa Lindi na Mtwara ambao ni wazalishaji wa gesi CSR yao iko wapi? Nimeenda Madimba, tumeenda Songosongo. Watu wa Songosongo, kutoka Songosongo kwenda makao makuu ya wilaya, mahali ambako gesi inatoka, hawana hata usafiri wa kuwafikisha makao makuu ya wilaya. Unawakuta wananchi wanalalamika umeme unakatika kwenye maeneo yao na gesi inatoka pale. Mheshimiwa Spika, hili halikubaliki. Halikubaliki, ni lazima tuchukue hatua. Tumeamua sasa kwa pamoja, na kwenye hotuba yangu nimeeleza kwamba tunapitisha kanuni ya uwajibikaji kwa wananchi kwenye miradi yote ya mafuta na gesi, ili wananchi tuwatoe kwenye malalamiko ya kuona gesi hii tunaitoa hapa tunaipeleka mahali fulani, hali zao bado ziko mbaya. Ndio maana nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika kwamba Madimba, Songosongo tunao mpango maalum, kwa sababu haiwezekani kwenye planti mle ndani wana umeme wa kutosha, haukatiki, wananchi nje ya planti umeme unakatika. Tumekubaliana ni lazima tutengeneze utaratibu, watakuwa na laini mbili, laini ya TANESCO, lakini laini nyingine inayotoka kwenye planti ambako umeme haukatiki kwenda kwenye maisha ya watu wanaozunguka maeneo yale, ili wakati umeme ukikatika wa TANESCO wana backup ya umeme mwingine unaotoka kwenye planti, kwa sababu ni ukweli usiofichika Mheshimiwa Spika, kwenye planti kule umeme wao haukatiki kila siku upo, ila wananchi nje pale unakatika. Na wananchi bahati njema Mheshimiwa Spika, watu rahimu, mabomba yale yakipasuka ndo wanaopiga simu, mabomba yenu yamepasuka, njoni mfix. Sasa kama wao wana wema mkubwa kwenye miradi hiyo, ni lazima na sisi serikali tuwaonyeshe wema kwa kuwapatia huduma bora kwa mujibu wa sheria. Na jambo jingine Mheshimiwa Spika, wakati tunazungumza haya makampuni makubwa kufanya CSR kwenye miradi, tukubali kwamba ziko fedha zinalipwa zinaitwa service levy. Service levy ikilipwa inalipwa kwenye halmashauri. Bahati mbaya halmashauri wakati wa kusimamia zile fedha, vipaumbele vyao haviangalii maeneo ambako miradi hii ndio imezalisha hii service levy. Jambo hili Mheshimiwa Spika, na sisi ni madiwani, twende tukawaambie wakurugenzi, na hapa nataka niwaombe wakuu wa mikoa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri wote. Sasa hapa nazungumza kama naibu waziri mkuu. Fedha za service levy zinazokwenda kwenye halmashauri kutoka kwenye miradi yote ya mafuta na gesi, ni lazima sehemu ya fedha hizo irudi kwenye vijiji ambavyo kuna chimbwa hiyo gesi. Nimeenda Songosongo, waheshimiwa wabunge wa Kilwa mko hapa, Service levy milioni 500, wananchi wanalalamika, zimechukuliwa pale ndani, ziko kwenye halmashauri, lakini halmashauri hawajawarudishia fedha watu wa Songosongo. Mheshimiwa Spika, haikubaliki na haiwezi kuwa sawa. Hili tutaanza kulisimamia kuanzia sasa. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, wasiliana na Katibu Mkuu TAMISEMI, tuje na mpango wa service levy zinazotolewa kwenye hayo maeneo zianze kurudi kwenye hayo maeneo ambako serikali inafanya kazi. Na ili wakati tunasaini mkataba wa kununua shares za Wentworth, Mheshimiwa Rais alilieleza tena kwa utulivu kabisa, akasema sitaki kuona malalamiko ya wananchi mahali ambako gesi inachimbwa wanaendelea kulalamika na maneno kwamba sisi hatuoni manufaa ya gesi. Service levy, CSR sasa zitaanza kufanyiwa kazi kwa kasi kubwa, na waheshimiwa wabunge mtupe taarifa mahali mnapoona haya mambo hayaendi sawa. Mheshimiwa Spika, nataka nimalizie hili jambo la CSR kwenye EACOP. Mheshimiwa mbunge amezungumza, walifanya ziara kule, walivyofika wakaambiwa CSR ni siri. Aliyesema hivyo ni mwongo. CSR sio siri. CSR ni kitu cha wazi. Kama serikali inakuja hapa kutangaza mapato na matumizi kwa wabunge na mipango yake, CSR ni kitu gani kiwe siri kwa wananchi na wabunge? Haiwezekani. Lakini habari anataka kuambia mheshimiwa mbunge ni kwamba EACOP sisi kama wabia tena tuliochangia fedha nyingi, dola za Kimarekani milioni 289.78 tunalisimamia. Na ndio maana mtaona CSR kwenye EACOP tumeshatumia bilioni 27. Bilioni 3.7 zimekwenda kwenye miradi ya maji, bilioni 19.6 zimekwenda kwenye miradi ya barabara na milioni 710 kwenye elimu na afya. Hizi ni fedha ambazo zimetolewa kwenye maeneo ambako miradi inafanyika, Tanga, Tabora kwa maana ya Nzega pamoja na Misenyi imefanyika. Sasa kuna local content issue inazungumzwa, na niwaombe wa Tanzania kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika, tuache kuwa madalali wa kujinyima faida kama nchi. Hapa kwenye EACOP kanuni yetu iko clear kwamba kazi ambazo anaweza kufanya Mtanzania afanye Mtanzania, sio
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.